Ya jana nilitoa tangazo kubwa sana katika mlima wa nane, niliongelea tu kwa muda mfupi tusambae. Atukuzwe mfalme. Mlima ujao wa nane ni mlima mkubwa ambao Mungu ametuandalia. Mimi sikujua kama kuna sumaku ya kiroho, lakini Mungu aliniambia siku ya jana nikiwa nimelala kwenye ofisi kule, akaniambia, nilimhoji mpaka leo ni siku ya Alhamisi, hujanipa kwamba mlima wa nane niwaambie nini watoto wangu, maana wanasubiria kama siku ya mlima wa nane wanapokea nini. Lakini Mfalme Zumaridi Mungu ndani yake akaniambia, akanijibu kwamba mlima wa nane ni mlima ambao nitaenda kupanda sumaku ndani ya watoto wako. Sumaku sasa nikaanza kusema sumaku. Sumaku hii inayochukua inavuta, nikaambiwa hiyo ni sumaku, hiyo sumaku unaiona hii ya kibinadamu hii. Huo ni mfano. Ni mfano wangu mimi Mungu. Kila kitu unachokiona duniani, iwe ni ndege, iwe ni mnyama, iwe ni nyoka, iwe ni mjusi, iwe ni chochote kile ambacho kiko chini ya jua, ni mfano. Huo ni mfano ambao mimi Mungu nimeweka mfano wangu. Kuna maaskari duniani. Huo ni mfano wa maaskari wa mbinguni. Amina, tukuza Mungu. Kuna majemedari wapo duniani, si ndio? Huo ni mfano wa majemedari waliko wapi? Walio katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nikaambiwa chochote kilichoko duniani, iwe ni chochote kile, iwe ni dhahabu unayoona duniani, hiyo dhahabu au almasi, madini yote unayoona duniani ni mfano wangu mimi Mungu. Anyule mfalme zaidi. Kwa hiyo nikaambia sumaku ambao mnaiona katika dunia, huo ni mfano wa sumaku yangu mimi Mungu original. Atukuzwe mfalme zaidi. Kwa hiyo nikaambiwa mlima wa nane ni maombi ya kuombea kila, yani uzao wa kwanza wote wapate sumaku ya kiroho ikae ndani yao. Maana mimi Mungu nimepanda kalama za kutosha ndani yao. Nimeweka madini ya thamani ambayo sasa hivi hawayaoni, lakini ipo siku watakuja kuyaona kwa macho ya damu na nyama. Sasa kalama bila sumaku haiwezi kaenda. Lazima mwanadamu anaswe, ufahamu wake unaswe. Unaona? Kama labda mtu nimempa unabii, nimemtabiria unabii au nimempa unabii, unabii unatenda kazi au hautendi, baadaye utakuja kutenda. Hasa akisimama kutoa unabii katikati ya mataifa, anatoa ule unabii, lazima wanadamu wanaswe. Sasa wananaswa na nini? Kama sumaku unakuwa hauna katika ulimwengu wa roho, huwezi kuwanasa. Hata kama utatoa unabii mkubwa kiasi gani, hautawavuta, hautawanasa. Lazima uwe na kitu cha kiroho ndani yako cha kuweza kuwavuta. Hata watamani kuangalia kipindi chako kila wakati, watamani kukimbizana kuangalia kipindi chako ambacho wewe unakifanya pale. Atukuzwe mfalme zaidi. Wewe umepewa kama ya uinjilisti, kama ya ualimu, kama ya uchungaji, kama ya utume. Lazima uwekewe na sumaku, madini ya sumaku ya kumfanya mwanadamu na mnasa. Hata akikusikia kama fulani mtoto wa Zumaridi yuko Arusha, Arusha yote unaivuta. Mtoto wa mfalme Zumaridi yuko Dar es Salaam, Dar es Salaam mkanyagano mpaka magari yanasimama, hakuna pa kupita njia. Ile sumaku inawavuta. Mtoto wa mfalme Zumaridi yuko wa Marekani, Marekani nasombana mpaka wengine Uingereza, wengine wapi, wanatoka wanakuja kwako wewe ambaye uliye nabii wa mfalme Zumaridi. Anywe mfalme Zumaridi. Kwa ile sumaku ya kiroho inawavuta wanadamu, wanakuwa na kile kitu cha yani shauku, hawalali, yani hawalali. Nikawekea mfano, kaambia mfano, unapoona wale viongozi wanaotumia uchawi, wanaotumia nguvu za giza, wanapewa sumaku ya kichawi. Shetani anawawekea sumaku ya kuvuta watu, na ndio maana unakuta mtu labda anasema fulani iko ufurahisha, unakuta watu kwenye mahaisi wanaongea tu wapi wapi, unakuta watu wako hivi furahisha, wanakanyagana ni wengi. Hiyo ni sumaku ya kichawi ndani ya kiongozi, imewavuta, imewapeleka mpaka furahisha, imejazana hivi. Anywe fazo hivi. Oh, akaniambia kama katika mimi Mungu niwapandie sumaku ya kimungu yangu mimi Mungu katika huduma zao, na hiyo sumaku wataanza kuiona kabla ya wataanza kushuhudia. Hata kama mtu anamshuhudia habari za Zumaridi, au unashangaa umemvuta. Atukuzwe mfalme zaidi. Umemvuta hata kwenye ndoa yako, unaongea na mume wako, unashangaa umemvuta mwanaume, ufahamu wake unashangaa tu tende kwa Zumaridi, kumbe umemvuta. Ile sumaku katika ulimwengu wa roho imemkamata, imemdamela kabisa, yaani imemdamela mwanaume. Twende kama kupe, twende kwa Zumaridi. Yule ni Mungu, nasema ni Mungu, twende baba mama. Anakuja kwa sababu amenaswa na sumaku ambayo Mungu amekuwekea ndani yako wewe. Unajua sisi wanadamu tunatakiwa tupate madini mengi sana.
Mungu Baba atuwekee ndani, tuishi na madini, tuwe wazito katika ulimwengu wa roho. Sio unakuwa mwepesi. Mtu unaishi kwenye ndoa unakuwa mwepesi. Wewe mwanamke nini wewe, nini wewe? Hebu pisha. Yaani unaonekana yani kama vile takataka ya polini. Na unakaa unasema nangojea Herode. Niende wapi mama? Nitajishusha niketi hapa hapa, sina pa kwenda. Hey, baba mume wangu, yaani kwa kweli nisamehe tu baba, eti baba. Baba ukipiga dila sina pa kuelekea. Unabidi ukae unyenyekee ulambe miguu ya yule baba pale. Kwa hiyo sasa Zumaridi anakuwekea sumaku. Hata kama mume wako akiwa kazini, ile sumaku inamvuta. Ufahamu wote na wazia tu. Namwazia mke wangu. Mimi nakwambia, mimi tena nakupa olonolo lolo komolo. Si mnajua siku moja hicho kitu. Na haya mnajua. Amejua huyo, nitakwambia. Yaani mwanaume anakuwa tu anakufikiria fikiria tu mke wangu jamani. Mke wangu, vipi? Upo? Nipo tu nyumbani nakusubiria mtumishi. Njoo. Unawekewa kitu cha kukumbukwa na mume wako. Sio mume wako yuko kazini kule hata akumbuke kama kuna mke kamwacha nyumbani. Mpaka afike nyumbani akumbuke kuna mwanamke humu ndani. Ah, sasa ulikuwa hujui. Ulikuwa hujui kumbe kama una mke ndani humu. Sasa mimi naoa lini kama nikumbuki? Ah, nilisahau. Ulisahau. Kwa lazima Mungu akuwekee vitu vya thamani hata na wewe mwanaume anakuwekea hata kwenye makazi yako huko, mashughuli yako unayofanya, vibarua vyako unavyofanya vinakuwa na mvuto, vinakuwa na madini ya thamani. Vitu hata kama kuna watu labda unafanya nao kazi wanakukubali kwa sababu wewe unakuwa na nini na ile sumaku, unawanasa fahamu zao. Na nisikia wanaume huko unawanasa fahamu zao, hata bosi wako unashangaa umemnasa. Yaani bosi, yani ufahamu wake yani wewe utokimo kwenye akili yake. Anakufikiria hata kama nikuache miaka mingapi, unashika kutafuta kwenye simu. Ah, namba yako kama nilisave, tena nashukuru sana nilisave bwana. Uko wapi bwana? Umemnasa kwa sababu ya ule, yani ile sumaku ambayo Mungu amekuwekea ndani yako, amekuwekea mpaka kazini, mpaka kwenye kibarua chako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye karama yako, kwenye maisha yako yote kwa ujumla yanakuwa safi. Amina Kristo Mungu. Kwa sijui kwa nini watu kila saa wanatembea kwa waganga wa kienyeji. So hata kama sumaku ya kichawi. Eh? Leo unaenda kamwambia oga njia panda tena mchana peupe. Kuna mtu mmoja humu kanisani alinisimulia. Alienda kuoga njia panda katikati barabarani peupe mchana. Yuko kili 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 kili. Mchana peupe watumishi wa Baba. Lakini haonekani. Eh? Kafichwa na manguvu ya kichawi. Akamaliza watu wanapita pale hawamuoni. Yupo tena mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa yupo, simtaji jina hapa hapa, lakini simuoni. Yuko kule kanisani wamwache. Alioga dawa katikati ya njia panda, mtumishi tena mwanaume. Niambie sasa wewe mwanaume alafu ufanye hivi unaoga katikati ya barabara. Wewe eh? Mwanamke mwanaume. Anatafuta sumaku ya kuwanasa wanadamu duniani. Lakini akaoga laana. Mambo ndio kuanzia hapo yakawa ex paka. Akamwona na mfalme zimeija ise, nilioga njia panda uchi wa mnyama. Umeoga njia panda, umeficha kichawi, haujaonekana, mamtu amepita pale hakuoni. Lakini sio ulipata nini? Mikosi na laana. Sasa Mungu Baba ndani ya Zumaridi hataki hii mtangetenge kwa waganga kienyeji. Umeona, hataki. Na ndio maana anakuwa anawawekea vitu ndani yenu na wapandia. Hataki leo upo kwa Masantula, kesho kwa Shabani, kesho kwa mtu ana titi moja, kesho jicho moja na kitimu, kesho ana kidole viwili, kesho yani anatembea mguu mmoja. Hataki baba mtange tange kwa habari ya kutafuta itingekewa kwa waganga. Umeona?
Kutafuta si baraka kwa waganga hataki. Na ndio maana nawapandia vitu yeye mwenyewe anavisimika ndani yenu wanaye, awatosheleze. Amen. Yaani awatosheleze kabisa, maana yeye hajapungukiwa. Amepungukiwa? Amepungukiwa? Hajapungukiwa. Na ndio maana atuwekea mavitu. Atuwekea Jumapili ijayo hiki. Baba nipe baba, baba. Watu mpaka wanaliaga machozi. Wananigombania kama nyama kama fisi ameona bucha. Paka nywele kama tipu nilipiga ribiti. Nywele zangu hamna. Ningekuwa kama mwehu. Maana yote mngeateremsha chini hivi. Si ningeonekana kwenye YouTube. Atukuze mfalme wa Israeli. Ainiwa Mungu si najua. Tujipange katika roho vizuri, tukae katika uwepo wa Mungu ndani ya Zumaridi, tudai sumaku ya kiroho. Ili kusudi inase dunia. Baba amekuwekea kalama ya unabii inaambatanishwa na sumaku ya kuvuta watu wa kukusikiliza. Unaona mimi sio ni mwanasa. Si ni mwanasa? Simetulia hapa. Nani anakutoa sasa kwa sababu nani anakutoa? Sasa si nimekunasa. Sasa na wewe unatakiwa ukanase dunia huko kawanase. Sema amen. Ukawanase wakae wakukubali kama wewe ulivyonikubali mimi. Kama ulivyoniamini mimi. Unaambia kwa azma tena mngeniacha kabisa. Huwezi kuniambia kitu kwa baba yangu mfalme. Tena utakosea vibaya sana. Unaona? Sumaku ya kiroho imo ndani ya mfalme. Imekunasa, imekutuliza, umekaa umenenepa, umetulia. Na umeridhika. Sema kwa raha zangu. Sema nimeridhika kwa raha zangu. Nimeridhika kwa raha zangu. Sigongwi na mtu. Sigongwi na mtu. Sema amen. Sema amen. Kwa lazima tudai sumaku ya kiroho, na sisi Baba ametupendelea, ametupatia makarama yamo ndani yetu. Mauinjilisti yamo ndani yetu. Mahubiri yamo ndani yetu, makarama ya uponyaji yamo ndani yetu. Tunaombea watu mtaani, mtoto anaumwa tumbo, unasema mtu nimepona. Hizo ni karama za uponyaji zimo ndani yenu. Amen. Mmewekewa karama ya uinjilisti, ya ualimu, kama ya utume. Yote hayo yanatakiwa yawekewe madini, yawekewe. Unajua unapopika hata wali. Ukisema katika wali unukie, utawekea si pilipili si nini hizi? Nini? Utawekea iliki, kananukia kawali. Nataka nipike leo kapilau, utakawekea vikorombwezo ili kusudi kanukie kapate ladha mdomoni. Nataka nipike chai, usipike machai ambayo hayana kitu. Tu chai tu chai chai, tolagamo. Tangawizi weka, kunywa. Unaona? Sasa la karama haiwezi kuwa karama tupu, haina vikorombwezo. Lazima yake Mungu aiwekee vikorombwezo ili inukie kwa jamii. Jamii tunapowatolea unabii kwa unabii kweli kweli. Wewe umeshawekewa vitu vya madini ya thamani na Baba. Sema amen. Amekuwekea madini ya thamani, vikorombwezo kibao vimejazwa ndani ya roho yako. Baba ndani ya mfalme ameviweka, amevijaza vikorombwezo vya kuvutia, vya kukubalika, vya kupendwa, vya kusikilizwa, vya kunasa watu. Mtu unamnasa anakaa anatulia, hata akiwa kazini, anafikiria tu nabii fulani anatoa unabii lini, anatangaza, anakimbia kwenye gari, anawahi kwenye taarifa ya habari. Au anawahi kwenye kipindi chako. Tutakuwa na vipindi hapa kila mtu, mimi nawaambia kila mtu atakuwa na kipindi chake hapa. Jana niliwaambia kwamba mimi sio kwamba tu moja kwa moja tu ilifikia tu hatua nikaanza kutumika hivi. Niliwaambia kabisa jana mpaka juzi nilianza kuona maono. Umeona? Mungu Baba alianza kunisemesha usingizini. Akanionyesha kanisa, akanionyesha unabii, akanionyesha jinsi nitakavyowainua ninyi katika maono. Nikiamka asubuhi hata shilingi 100 mfukoni sina. Wakati usiku nimeonyeshwa na bonge ya mahela. Nina watu wengi kibao wananiinamia, wananisujudia, wananikubali, wananikimbilia. Nikishtuka kwenye usingizi mpaka natamani ungeniacha huko huko usingizini. Umeniamsha lini sasa hivi naona niko kama hapa. Sina shilingi 100, Sina hata sema nakula nini, sina chakula, na wakati nimeonyesha vitu vikubwa usingizini. Umeona? Asubuhi naamka naangalia. Sio nakula, nimeshakauka, mdomo umekauka. Hamna hapa pa kuweka, hapa hapo hata mia mfukoni haipo. Sasa yale ambayo Mungu alinionyesha leo si haya hapa. Si haya hapa unaona. Leo sinawaona. Lakini mara ya kwanza sikuwaona hivi. Niliwaona katika ulimwengu wa nini? Ina maana Mungu alinipa katika ulimwengu wa nini? Leo na leo mnaonekana, ninawaona na wasalimia na washika na mkono. Umeona? Nawaombea kama alivyoniambia, alivyonionyesha. Naombea watu wanapona, watu wanafunguliwa, wanaleta ushuhuda kwenye maono hivyo. Na yaani kila nikilala naletea naombea watu. Kila nikilala naletea watu naombea, wanapona, wanaleta shuhuda. Nikishtuka usingizini, sina lolote mama, niko hapa sina hata shilingi 100 mfukoni. Lakini leo yale maono ambayo baba alikuwa ananipa, si leo yametimia? Leo sina kanisa, leo sina watu, leo sina manabii, leo si wanapona. Sasa ndivyo ilivyo hata wewe. Leo baba anakupandia vitu katika roho, anakuwekea vitu katika roho, anakuwekea madini ya thamani katika roho. Unajaziwa leo, umejaziwa hiki, kesho hiki, kesho kutwa hiki, kesho kutwa hiki, lilili hiki, vinazidi kumiminika na kujaa ndani yako. Ipo siku utakuja kuviona kwa macho ukiwa hapa hapa, wala sio mbinguni, wala sio kuzimu, hapa hapa duniani bado unaishi, utaviona vile vinavyopandwa ndani yako. Wewe uwe na miaka 60 utaviona tu, uwe na miaka 50 utaviona tu, uwe na miaka zingapi utaviona tu, uwe na miaka utaviona kwa macho yako ya damu na nyama. Leo vinapandwa katika ulimwengu wa roho, kesho vinaonekana kwa macho ya damu na nyama. Amen. Amina, watumishi wa Baba, mnanielewa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo palilia, palilia kabisa unachowekewa. Zumaridi mimi, yani mimi kila siku nasemaga jamani, hata haya maisha tu mimi sikuyaota, sikutegemea. Ni maajabu haya ya Agano la saba jamani. Baba, maisha yangu nayajua nilikotoka, ziki nilizokuwa nazo nazifahamu mimi, shida nyumbani kwetu naijua mimi. Leo mimi kweli natokea kwenye nyumba kama leo mimi huyu leo tunawekewa na uto. Jamani, yeye falme. Unajua ni ajabu. Ni ajabu, unajua ni ajabu. Na mimi nikanyage nyumba yangu eti na uto. Ka. Ni maajabu ya Agano la nane. Lakini ni kwa sababu ya Mungu aliyemo ndani nini yangu. Mtu anastaafu kazi hana mjengo kama huo. Anastaafu kazi hata kama sababu hana. Na amekaa kazini miaka 60. Anatoka kazini na nyumba ya tope. Na ikija inakuja mvua inaporomoka na inaanguka. Na wanapanga mpaka anamaliza na pension ya na ila inaisha. Sasa mimi leo ni nini ambacho mimi nimempendeza Mungu? Hata ile kukaa na wewe tu hivi kunipenda kiasi hiki. Unanipenda hasa unanitunuku. Si ni neema ya Mungu jamani? Ni neema ya Mungu, watumishi wa Baba. Hivyo vitu hivyo. Mtu tu mmoja amejitoa huyu. Kajitoa hapa yupo, hayupo. Simoni hapa. Kajitoa kutengeneza utu milioni 5 watumishi wa Mungu tu. Milioni hizi kajitoa mtu mmoja tu, mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa mmoja, unaweza kumtafuta nani sasa? Unaweza kaanza kuchunguza kwa wazee wa kanisa yupi mwenye hela hizo? Yupo. Yupo mmoja, yule afande. Ndio ametoa hizo na hizo hapa. Hizo kwa 800, hizo hapo milioni 5. Pamoja na kumlipa fundi kila kitu yule afande ndio akatoa hizo. Sio najua afande gani, mbona afande wako watatu mle kwa wazee wa kanisa. Hilo ni fumbo. Wako wa maafande hawa wote wazee wa kanisa. Kwa hiyo naweka fumbo hapo. Mmoja hapo ndo ametoa, lakini simsemi. Sasa akasema babu umenisema. Yeye mwenyewe labda asema kwa kinywa chake. Yule favor zaidi. Huyu ni Mungu wala sio mwanadamu. Mtu gani anaweza katoa hela yake yote haya akayamwaga kama hajaona kitu pale? Kama hajaona kitu pale, kama hajatendewa, kama hajaguswa, kama hajashushiwa mizigo fulani aliyokuwa nayo, Atatoa milioni zake 5 hivi hivi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Tumshikeni Zumaridi wana wa mfalme. Tuchuchumalieni vitu vyote ambavyo tunapewa na mfalme Zumaridi. Amina. Tuchuchumalie kabisa. Nakwambia utaona. Mimi leo naona niliyokuwa naambiwa na baba, leo ninayaona. Hata mimi nilikuwa naona kama ndoto za kimwenda. Nilikuwa naona kama naambiwa ndoto, lakini leo zile ndoto ambazo Mungu alikuwa ananiambia leo nazishuhudia kwa macho ya damu na nyama. Naona yale yote aliyokuwa ananiambia baba katika maono, leo nayaona yanatimia kwa macho, nayaona ya damu na nyama. Hata wewe yote ninayokuambia mimi ndio Mungu wako hapa. Yote ninayokuambia, ninayokufundisha, unayoona kwenye maono utayaona. Mimi leo ninaona kwa jicho langu la mwili, na wewe ipo siku leo unaona kwenye ndoto, ninayokuambia mimi kiongozi wako utayaona hivi kwa macho ya damu na nyama. Wewe endelea kusimama, endelea kuvumilia, endelea kumshika mfalme Zumaridi, endelea kumwamini, asiwepo mtu kukuangusha hata mmoja. Simama, songa mbele, songa mbele. Yeye ni Mungu tu na atabaki kuwa Mungu katika maisha yetu, sio na damu. Hawezi akabadilika katika maisha yetu haya. Amen. Amen. Mshikeni. Mimi napenda siku moja yani tucheze kama tuko pamoja. Tuimbe kila siku tangu nalitamkaga. Nataka tuishi sehemu hii. Nakwambia litafika. Yaani nafikiri itachelewa. Hey, yaani Mungu ananiona hapa. Yaani lazima lifike. Mume wako ataka sitake atakuja ukana wewe. Jiji kwenye jiji. Tenda wapi wewe umeshakuwa malaika. Tukishafikia hiyo haya tunakuwa malaika. Akikataa ambia kaa uraiani. Kaa, atakuja tu, akotolwa. Atakuja, mimi nakwambia. Sehemu hii jiji la Zumaridi, yani nimeshaliweka kwenye akili yangu, nimeliweka hilo. Halitoki kwenye ufahamu wangu. Lazima nitengeneze jiji la Zumaridi uzao wa kwanza. Jiji ili yani wote tuwe sehemu hii, tusitawanyike. Jiji la Zumaridi, nyumba za kisasa. Sio kama hizi, hata hizi zilikuwa hizi fake. Nyumba za kisasa. Wachina toka nchi za nje, njoo jenga. Njoo jenga. Ongea mfano mfano, lakini maliza nyumba hapo. Maliza nyumba. Ongea Kichina, maliza nyumba za watoto wa mfalme Zumaridi. Papa malagaho, fanya haraka. Fanya haraka watu wahamie. Wewe harakisha. Sehemu tukae sehemu hii, tukiamua kwenda kumwabudu Mungu ndani ya Zumaridi. Yaani tunaishi kama mbinguni. Kabla bado tujatenganishwa kwenda wapi? Katika ufalme. Tunaenda kuabudu, tunaenda kusifu, Linatengenezwa hekalu moja matata. Ukitembea hivi unajiona unaweza kuogopa. Unajiona kabisa jamani. Wewe kanyaga tu utazoea. Lazima tutengeneze hivi agano la saba liwe funga mauzo ya maagano yote. Ndivyo ilivyo. Yaani iwe funga mauzo ya maagano nini? Kuanzia la kwanza mpaka la sita. La saba iwe ni funga mauzo. Tunaweka sehemu moja, tunakuwa na upendo, amani, vyakula tuko na viangalia. Kuku unakula kuku paka meno yanatamani kupasuka. Sasa hivi si mnakula dagaa? Nyie kula tuzo dagaa za maji na chumvi, kamua. Mabiringanya weka na ntole, kamua. Kasamaki kadoka hivi. Ndio kikapata siku kaibu kikapata na umekula nyama. Kula mwanangu, kula. Dagaa zile za ziwani zile mbichi mbichi zile. Kula kama supu. Hamna penda supu, sio unapenda, hai na kuruhusu ule hivi. Mimi napendaga supu za dagaa. Sio unapendaga mama. Hapa kuruhusu. Wewe kula sasa hivi kwa supu na kuruhusu. Haijui mfalme Zumaridi. Mimi haleluya wana mfalme Zumaridi. Haleluya wana mfalme Zumaridi.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Aijua Father's Made. Yataisha tu hayo. Haya, nakwambia haya ndio mahistoria. Unafikiri historia lazima mimi nimepita, ndio maana yasimulia. Sasa nisingepita kwenu ningesimulia nini? Je, ufalme wangu ungekuwa na uzito? Usingekuwa na uzito ufalme wangu. Leo nawasimulie kile mpaka dadu wamefika mpaka nyumbani kwetu nilikozaliwa. Kwa hiyo kama kwa bibi yangu wamefika. Hospitali iliyozaliwa mimi mpaka kitanda wameonyeshwa. Umeona? Kwa hiyo huyu hapa historia yangu pia anaijua, marafiki zangu amewaona. Ameongea nao, amewapa story, wamempa story yangu ya maisha. Na yote ndio kuna nayo usimulia hapa. Ndio aliyokwenda kuyapata Maganzo. Hayo hayo. Ya kutembea peku, ukurutu kibao kujifinya, maupele tu yani unalala chini, papasi, kunguni, viroboto, mende, yote halali yake. Wanakutafuna wote. Unaamka asubuhi tena zile zile nguo ndio nguo zako za kuvaa ulizozilalia. Unajifinya humu wote maupele. Usione yote unasoftika hivi. Mungu maupele ameyafunika. Hey. Atukuze mfalme zaidi. Kwa hiyo unapata historia ya unajua hata Mungu akija kutenda makubwa. Sisi uzao wa kwanza lazima kila mmoja watawakimbilia waandishi waulize historia zenu. Au unasema uongo jamani? Ni muhimu. Historia lazima waje waandishi wawatafute nyinyi uzao wa kwanza. Waje waulize. Hasa kama leo upiti utasema nini sasa? Ah, mimi na maisha mazuri, unakuwa una uzito. Ni lazima, ndio maana haya yote yanatupata. Na Mungu mengine anayaachia, anatengeneza historia ya kuja wewe kuja kusema upate kitabu chako. Jamani, Mungu ameniachaniza, hujaachanizwa. Kuna story hapo inatafutwa. Mimi Mungu kama kuniacha basi mimi ndio waliniacha. Maana nina historia za ajabu nikianza kusimulia hata hapa. Lakini sio kama Mungu aliniacha. Hakuniacha. Ila alikuwa anatengeneza kitu fulani kwangu mimi. Umeona? Na amekipata. Umeona? Leo natoa story yangu, maisha yangu tangu nimezaliwa mpaka leo yalivyo. Kati maisha ya utumishi, nimeingia katika utumishi, nimepata bifu ngapi, nimelala njaa mara ngapi katika utumishi? Nimetembea, Mama Daudi anajua. Nilikuwa nikienda kumtembelea nyumbani kwake, anatembea na viatu. Hey, huyu hapa. Ni ajabu. Kuna kitenge kimoja ambacho mpaka leo akisahau Mama Daudi. Nilikuwa nafua usiku, watumishi wa Mungu. Nafua kitenge usiku, asubuhi navaa. Navaa mpaka siku 3 4, nafua tena. Navaa cha kijani anakijua huyu. Sketi na blouse. Kiatu nilichokuwa nakivaa mimi, kiatu kimeshonwa mpaka si mara 18. Nikienda kumtembelea kwake ananiambia njoo niombee mtumishi wa Mungu, naenda. Nafika navua viatu hivi. Naingia ndani. Na kitoka nje akiangalia anachukua vile viatu anavificha. Anaviingiza ndani. Anavificha watu wasije wakaviona vile viatu. Anaviweka, anavichukua, anavificha ndani. Nikitaka kutoka viatu vyako hivi hapo, ukiviangalia vile viatu, wewe acha mtumishi wa Mungu. Lakini leo chumbani kwangu kuna viatu vya kila mpaka vingine visahau na kuvaa. Vingi hivi. Mavitenge ndio kuna mapea mpaka mengine mapea 50 sijayashona yamedundikana ndani. Lakini kuna kitenge kimoja, kisketi na blouse. Naifua usiku, nakuja naivaa mpaka siku 3 au 4 yuko mwilini. Naifua tena. Kanguo, yani watumishi wa Mungu mengi sio kusema. Ya humu ndio balaa, humu ndio kali balaa gumu. Lakini leo ni yani Mungu amenitendea. Kwa na wewe nakutia moyo, ninakujenga kwamba kalama aliyokupa Mungu wa Zumaridi isimamie sana. Isimamie sana. Unaona? Zumaridi hapa niko darasa la 7. Lakini leo naketisha watu wa PhD. Niko darasa la 7. Lakini leo naketisha watu ambao wanapigiwa saluti, wanapigiwa hivi. Wakija kwangu wanapiga mimi. Wakienda makazini kwao wanapigiwa. Akija kwangu ananipigia mimi. Kwa sababu anapigia nini? Anapigia cheo ulicho nacho. Anapigia unabii uliomo huu, kalama iliyomo huu, utumishi uliomo huu, Mungu aliyomo huu, na anampigia. Hata wewe leo unabii wako utaheshimiwa.
Huduma ulionayo, uzee wa kanisa ulionao, utaheshimiwa kupitia uzee wa kanisa. Umeona? Utaheshimiwa na wanadamu kupitia cheo ulichonacho, uzee wa kanisa ulionao, unabii ulionao, utume, uinjilisti, uchungaji na unabii. Utaheshimiwa na dunia. Nielewe hayo ninayokuambia mimi. Yaani yaelewe kabisa mtumishi, mnanielewa mtumishi wa Mungu hapo? Yaani yaelewe haya ninayokuambia. Sikwambii mimi leo naheshimiwa. Nimeishia la saba. Nikijumlisha na utoa la 4. Kukimbia kwenye maminya. Kupata zero. Darasa hivi nilikuwa napata zero. Lisikio kabisa hivi linachorwa. Alafu narushwa daftari. Leo mpata sikio ndio anakalisha mpaka watu wote wamekaa wamemsikiliza. Mpata zero darasani. Wale wenzangu na mimi wenye akili darasani ambao nimesoma nao walijifanya wao ndio matawi ya juu. Wapo nyuma jumbani hawana kitu. Heshimu sana kalama kuliko chochote. Amina. Heshimu sana na uisotee. Isotee kabisa karama uliyopewa na Mungu. Nakwambia. Hey, wewe mwenyewe utaniambia tu. Tuko wote duniani bado. Bado tupo tunaishi. Utakuja kuniambia nikiwa nimeweka kikao cha uzao wa kwanza. Utasema, utanyosha mkono. Baba nina kusema. Utayaongea yale niliyokuambia. Babu ulisemaga hivi, usemaga hivi, leo tunayaona. Endelea kusimama, endelea kudaka. Ukiambiwa pokea, pokea, pokea kabisa. Yaani pokea hata kama uyaoni wewe, yaweke tu yamo yanaingia. Unaelewa? Yanaingia, yanakaa. Utakuja kuyaona kabisa. Tetea karama yako. Hata Biblia imeandikwa, chochea nini? Chochea nini? Chochea nini? Chochea karama. Mungu Baba ametuleta hapa wote hoi hahe. Ametuleta hapa kutupatia baraka. Wote ambao tunadharaulika, wote ambao tunaonekana hatuna kitu chochote, ametuvuna, na hilo ni kusudi lake yeye. Hawezi akavuna matajiri. Anavuna wale hoi ili kusudi wafanye kuwa wakubwa, waketi moja na wakuu. Ndivyo ilivyo. Unafikiri anavuna matajiri ambao wanapaki malenji hapo ndio awavune aje wape karama, watamkubalia? Sio wanakuwa juu juu fahamu zao wako. Hii ibada inaisha saa ngapi ibada hii? Kwa sababu ana jeuri ya hela. Umeona? Anavuta wale ambao tumeshapigwa. Au ndio chakula chake. Njooni kwangu ninyi mliopigika. Unafikiri watani watumishi wa Mungu? Unafikiri hata wewe uliyekaa hapo ungekuwa na mamilioni ya pesa, mabilioni, ningekuona wapi wewe? Eh? Ungekaa hapa chini mabilioni ya pesa umekaa chini, amina bora changia makofi. Eh? Hamna. Yaani wote ambao tumepigwa, tulikuwa na mali, tulikuwa na pesa, lakini sasa tukapuliwa zote, pyu, zikaisha. Zikabakia historia za pesa tulimiliki. Sasa hiyo ni historia hauna. Historia nini? Hauna. Njoo hapa sasa, mimi Mungu nikupe cha kwangu original kisichokoma kuanzia duniani mpaka paradiso. Umeona bwana kule tukavutwa kuanzia mimi nikavutwa hoi. Mimi mwenyewe ni hoi. Hata mimi ningekuwa matawi ya juu na pesa, Mungu asingeniweza. Ningekuwa niko hivi. Kwa sababu ya mali na pesa nilizonazo. Si mtu akiwa na pesa huwa na viburi, au unaongea uongo? Kwanza aweza akasikiliza. Anakuwa na kiburi cha mali. Anakuacha kwanza, baba unapigwa, kona zote zinapigwa, anakuangalia mimi na ushida na wewe. Ngoja upigwe kwanza ndio utakuja tu kwa. Anakuacha na kangu na kangu na kangu, unakuwa kwenye jangwa la Sahara. Ukishafikia hatua ya jangwa la Sahara ndio anakuita. Sasa wewe ndio wewe umeshafika jangwani, wewe ndio umeshakuwa wangu. Njoo sasa kaa chini yangu mimi Mungu nikubariki. Amina. Kila ukiambiwa makofi. Kila ukiambiwa amina mfalme, wewe ni Mungu. Kila ukiambiwa wewe ni baba mfalme. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya mfalme. Eh? Hakuna no. Ni yes kila kitu. Kila kitu ni nini? Yes.
Ambia njoo nioshe, utakuja unaniosha baba, nimekuja. Hebu hakika nitaanza sabuni huko nioshe kwangu. Utaosha. Lakini una mamilioni utaniosha wewe? Eh? Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mungu ni mjanja. Ana haja na wewe, umebarikiwa na baraka za kishetani kwa ambazo hazina utukufu wa Mungu. Anasema wewe nitakupata tu. Ngoja shetani huyo akukaange, mimi nikae pembeni kwanza. Akupitishe kwenye moto wa hatari, mimi nikae pembeni kwanza. Ukishaishiwa sasa ule mti matawi yote purukute matawi makia kama mti kakavu. Jangwa la Sahara ukisikia kuna mfalme Zumaridi unaweza kusikiza. Unasikia tunashuhudia tu hata wewe hawajakwambia unaweza kusogea. Huko soko kuu wanasimuliana. Ukimaliza, dada samahani. Hebu nipe namba za simu zako, nimesikia habari njema hapa kwa sababu umepigwa. Kama hujapigwa, umeenda soko kuu, kuko shingapi? Hey, watu wanasimulia hapo wajali. Samaki shingapi? Hey. Hawajali na unawasikia wanasimulia, hawajali sababu wewe ni top manyoto. Ngoja utop manyoto ufanye. Ukisikia kwenye hali wanasimulia tu. Utaanza kuweka sikio. Dereva, punguza sauti ya redio bwana dereva. Hapa kuna habari njema, punguza sauti ya redio. Kwa sababu tu umeshapigwa. Nati zimelegea zote. Unashangaa tu. Wewe ndio mfalme Zumaridi? Ndio. Nilisikia tu habari, mimi sijaambiwa na mtu. Mimi sikia nasimulia naelekeza, nikapiga sikio, nikatega sikio langu pale. Nikasikia maelekezo nikapata, nimefika hapa. Nilikuwa tajiri mimi. Niko na meki magari, majumba, manini, anaanza kusimulia mpaka anatoa machozi. Anasimulia zile mali alizozimiliki, ukimwangalia anakuambia hata nauli ya kurudia pasiasi au loganza sina. Lakini kusimulia mmiliki mabasi, nimiliki hiki na hiki, nimiliki hiki na hiki, shetani amenitandika vibaya sana. Usinione hivi, chale zote hivi chale, hivi zote chale. Anakufungia machale yake. Unamhudumia na 10,000 unampa chukua. Yaani jinsi alivyo hata nauli hana. Hebu uchukue 10,000 umpe. Sasa je, kama angesikia hiyo story na magari na mabasi na angefika hapa? Mungu asingetupata hata sisi. Tusilaumu kupigika, tumshukuru Mungu tumempata. Lakini wakati mwingine hatuwezi kufikia tai hali tulizonazo hizi. Tumshukuru tu yeye. Maana tusingekubali. Eh? Kwani wangapi wenye mali mnawashuhudia habari ya Zumaridi wanafanya hivi? Si ni wengi? Kwa sababu anazo, ngoja ziishi. Hata kwa uliniambia pili wapi Gisenyi? Atakutafuta. Nalako wewe unene. Eh? Songeni mbele, amen. Amen. Simameni, songa wapi? Mfalme atujaze madini ya thamani ndani yetu. Sisi sio wa kawaida. Sisi sikia siku napenda kusema hali tulionayo hii sio yetu, inakuja ya kwetu. Maisha tulionayo haya sio yetu, yanakuja ya kwetu. Hizi sura tulizonazo, hizi sura hizi ni bandia kwa sababu zimekosa lotion, sio zetu. Mimi nakwambia, pokea furaha ya milele. Amen. Pokea amani sio kwa kikomo. Pokea amani sio kikomo. Furaha sio koma. Furaha sio koma. Amani sio koma. Upendo sio koma. Umoja usio koma. Mshikamano usio koma. Umoja usio koma. Pokea. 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 Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Zumaridi upande wenu. Awatetee, awatamie, awafunike, awazingile, awatakase, awaoshe, awatolee kila uchafu, kila mikosi, kila laana, kila magonjwa, kila balaa, kila uchafu wote awatolee. Pokea ngekewa, pokea ngekewa, pokea mvuto, pokea ngekewa, pokea ngekewa, pokea ngekewa, pokea ngekewa, pokea ngekewa, pokea mvuto, mvuto, baraka, kubalika, kubalika, pokea, pokea kibali, pokea kibali, baraka, ngekewa.
Mvuto, mafanikio, uinuliwe, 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 uinuliwe milele yote, milele yote, uinuliwe milele yote, kuanzia duniani maisha yako yawe ya juu, kuanzia duniani maisha yako yawe ya juu, na kutoa chini na kuweka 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 juu. Kuanzia leo na kutoa chini na kupanda juu, na kutoa chini na kuweka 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 juu, na kuweka juu, na kuweka juu, na kuweka juu. Hata maisha yako nayaweka juu, maisha yako nayaweka juu, maisha yako, kazi yako, karama yako, maisha yako nayaweka juu, karama yako naiweka juu, na kutoa chini na kuweka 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 juu, na kutoa chini. Pokea.